Tunakwenda kujifunza habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, nguvu za Roho Mtakatifu. Ulimwengu unaendeshwa kwa nguvu. Kila unachokiona na kila ambacho haujakiona, nyuma yake kuna nguvu. Kuna wanadamu ambao wanategemea nguvu za namna mbalimbali. Mwingine nguvu yake ni mtu. Utasikia mtu anasema mtu wangu wa nguvu. Mwingine anakuwa ni masiara, lakini mwingine anamaanisha kabisa huyu ndio nguvu zangu. Mwingine nguvu zake ni fedha. Fedha ndio inayozalisha uhakika wa yeye kuwepo. Anajiona ana nguvu kwa sababu ya fedha. Lakini kuna wakati fedha inashindwa. Kuna wakati wanadamu wanashindwa. Mwingine anafikiria cheo chake ni nguvu zake. Lakini tumeona nyakati mbalimbali wakati wa utawala huu hapa, watu waliokuwa na nyadhifa katika utawala uliopita hawana tena. Kwa anayefanya wadhifa au cheo kuwa nguvu zake anaweza akajikuta siku hana nguvu kabisa. Nguvu ni za lazima. Kuna wale wanaotumainia nguvu za giza, lakini nguvu ya giza inaweza ikampa mtu anachokitaka, lakini ndani ya hicho kuna uharibifu. Utaonekana na nguvu kwa muda, lakini kuna majira yanafika utalia ukiwa dhaifu, kwa sababu hiyo nguvu huzalisha uharibifu. Kwa bado anayetumainia nguvu za giza, bado hatuwezi kumuonea fahari kwamba ni mwenye nguvu, bado yuko shidani. Haleluya. Kuwa na misuli haimaanishi nguvu. Mtu mwenye misuli nguvu zake ni za kitambo tu, ni vitu dhaifu dhaifu tu vinatokea, unamuona kabisa anavyohangaika na kuteseka. Mungu ametaka watu wake wawe na nguvu. Hizi nguvu ni za maana sana kwenye maisha ya kila aaminiye. Usipokuwa na hizi nguvu, lazima utachelewa. Ulipotakiwa ufike katika siku mbili, inaweza ikakuchukua miaka 7, kwa sababu tu una akili, una watu, una nafasi, lakini huna nguvu. Unapokuwa na nguvu ndivyo utakapoona utukufu, lakini kama hakuna nguvu huwezi kuyaepuka maisha ya aibu. Unajikuta umevaa lakini kama aliye uchi, kwa sababu hakuna nguvu. Mwenye nguvu ni mtu ambaye hawezi kuondoshwa kije kijacho, lakini asiye na nguvu Anaweza kuondoshwa na chochote. Hata neno dogo tu linaweza likakutoa ukajikuta huna raha, huna maisha, huna furaha, unalia. Neno dogo tu. Ni mtu mwenye nguvu ndiye anaweza kustahimili. Tunavyozungumzia maisha ya mtu awe mvumilivu au mstahimilivu, ili kungojea lile alilosema Bwana liweze kudhihirika, anatakiwa awe mtu mwenye nguvu. Usipokuwa na nguvu, utachukuliwa kabla ya wakati na jambo lolote linalokuja. Watu wa Mungu, nguvu ni kitu kizuri na ni kitu cha thamani mno. Na asubuhi ya leo neema ya nguvu iko mahali hapa. Nasema neema ya nguvu iko mahali hapa. Unapochukua nguo yako asubuhi au usiku, unataka kunyoosha ili usionekane kama mtu ambaye hueleweki, lazima uvae nguo imenyooka. Wewe kama unabisha, nenda katikati ya watu hujanyoosha, utaona mwitikio wa watu mbele yako. Kila mtu ataanza kutambua kuna kitu ambacho sio sawa kwa sababu tu hujanyoosha. Siko huko. Lakini unapochukua nguo yako ukachomeka pasi, alafu bila kuwasha kuruhusu umeme uingie, ukaanza kunyosha, hamna moto, unanyosha, unanyosha. Unaweza ukanyosha masaa matatu, nguo inakuangalia kwa sababu hakuna tu moto. Hivyo vinatuonyesha kwamba lazima tuwe na nguvu. Unaweza ukaoperate katika mafanikio kama tu una nguvu. Unaweza ukastawi kama tu una nguvu. Unaweza kuitwa mshindi kihalali kama una nguvu. Unaweza kuitwa shujaa kama una nguvu. Maisha ya kuweza, nasema nayaweza mambo yote, lazima uwe na nguvu. Kama huna nguvu, utaona tu uliotakiwa uweze hauyawezi. Mwambie jirani yako, ninazo nguvu. Unapochukua simu yako unataka kucharge, kama hakuna umeme unaoingia, connection zote ziko sawa, lakini hakuna umeme unaoingia, utaamka asubuhi unajikuta simu yako haifanyi kazi, kwa sababu bila nguvu vyote unavyofanya huwa ni bure. Unahitaji kuwa na nguvu ili uwe na matokeo. Haleluya. Yesu anawafundisha watu wake. Ilikuwa ni somo kubwa sana. Wakati Yesu anataka kuondoka, aliwaambia kitu kizito ambacho alikuwa hajawahi kuambia before. Tutasoma Luka 24:49. Fungua pamoja na mimi. 1, 2, tusome. Anasema, lakini kaeni humu mjini hata Mtakapovikwa uwezo unaotoka juu. Ili andiko linajirudia kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yesu alijua umuhimu wa kutembea na nguvu. Alijua. Akawaweka kwenye mazingira wanafunzi wake. Akamwambia usitoke, usitoke mpaka ujione unazo nguvu. Kwa sababu ukitoka huna nguvu, huko unakokwenda haitakuwa na maana yoyote. Hakuna kitu utakachokiathiri, hakuna kitu utakachokuhofia, hakuna kitu utakachokusikiliza wewe, hakuna kitu kitakachoweza kukupisha usiondoke mpaka uvikwe nguvu. Haleluya. Sema, maisha yangu ni maisha ya kutembea na nguvu. Hizi nguvu lazima uzione kwenye utendaji wa maisha yako ya kila siku. Hatuwezi kusema tunaponena kwa lugha tuna nguvu, tunapofanya wajibu wetu hatuna nguvu, tunapoishi na wengine hatuna nguvu. Hizi nguvu zinatakiwa zioperate popote nilipo. Kwa mimi lazima nitambue kwamba hizi nguvu ni za lazima. Ikiwa yeye aliyenipa maisha haya alitaka niwe na nguvu, inanipasa nitambue bila nguvu sina maisha. Kukosa nguvu ni kama kutumia pasi bila kuwa connected kwenye umeme. Unaweza ukaweka miundombinu hii yote hii, ukafanya wiring, ukaweka balbu, lakini kama hamna connection ya umeme hutakaa uone mwanga hapa. Kwa kuna wajibu wangu, lakini kuna sehemu siwezi kuingia, lazima nguvu ziwepo. Haleluya. Sema, nina maisha na nguvu. Unapoamka asubuhi, kabla hujaenda popote, hakikisha una nguvu. Ulimwengu ni ulimwengu wa nguvu. Huyu anayeoperate kwenye ulimwengu huu anaoperate katika nguvu. Anasema, ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 22, anasema ili uviteke vitu vya mwenye nguvu, lazima kwanza uwe na nguvu kuliko yeye, ili uweze kumfunga na kuchukua kila alicho nacho. Hatuwezi kujidanganya kwamba tunaweza kuoperate bila nguvu. Lazima ujionyeshe kwenye biashara yako unatembea na nguvu, kwenye ofisi yako unatembea na nguvu, kwenye ndoa yako unatembea na nguvu, kwenye malezi ya watoto unatembea na nguvu, kwenye mahusiano mimi na mwingine lazima kuwe na nguvu inayotufanya tuendelee kwenda. Kama hakuna nguvu, utakuwa na mahusiano kitokea udhia yamekufa. Lakini mwenye nguvu, udhia ni kipimo cha kukuza mahusiano. Mwambie jirani yako, usicheze na mimi, nina nguvu. Nikikuathiri mimi ni nguvu zinakuathiri. Sijawahi kutoka bila nguvu. Haiwezekani utembee bila nguvu wakati ni lazima utembee na nguvu. Naomba unielewe.
Wa roho. Vita tunayoshindana nayo inahitaji tuwe na nguvu za kiroho. Huwezi kupigana au kushinda vita yoyote ya kiroho ukitumia nguvu za mwili, utachoka. Vizuizi viko kila mahali, vingine vinaanzia rohoni. Unaweza ukakesha, unashindana ukuta, unashindana dhoruba, unashindana magumu, kwa sababu unatumia nguvu zako. Ifike mahali vita ya kiroho unaishambulia katika roho. Unapokuwa rohoni, ili ushinde lazima uvae silaha za roho, uvae silaha za Mungu. Huwezi kushinda vita yoyote, upingamizi wowote ulioko rohoni, ukifanya katika mwili. Ndio maana utakuta vitu vya kiroho unavijibu kimwili. Ili jambo la kiroho, huu adui ni wa kiroho. Wewe uko mwili unafanya michezo. Huu masikini chanzo chake ni kiroho. Maana kama kazi unafanya, kama kudamka unadamka, kama akili unatumia, lakini kila kitu kinakataa. Hii kitu sio ya kushindana nayo kimwili. Usije ukasema kwa sababu fulani hakunipa mtaji. Unahitaji kujua kwamba hivi siendi mbele zaidi, kuna nguvu iliyoinuka kama kizuizi ina operate rohoni. Ili ushinde unahitaji kuwa na nguvu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nina nguvu. Maisha ya Ukristo huwa unatoka nguvu hata nguvu. Haturudiki nyuma, haijalishi mazingira, lazima utoke nguvu hata nguvu. Ukiliona giza unatakiwa upanuke katika upeo wa nguvu. Ukiona mambo yaeleweki, haurudi nyuma na kujiweka sawa kuendana, unajiweka mahali pa nguvu zaidi. Popote penye nguvu hakuna kushindwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, tutasoma hapo Mithali 24 mstari wa 10. Fungua moja na mimi. Mithali 24 na mstari wa 10. Ni mstari common kabisa, lakini nataka tusome kama Mungu alivyotubariki. Umefika, tutasoma moja mbili, tusome. Amen. Anasema siku ukiona unazimia, maana kuna siku za tabu. Haleluya. Kuna siku mambo yaeleweki, lakini hutakiwi kuzimia. Kuzimia kwetu hakutokani na mwingine. Kuzimia kokote kunategemea na wingi au uchache wa nguvu zangu. Mambo ambayo uliyatarajia yatokee hayajawa mpaka sasa hivi hayajawa, hutakiwi kuzimia.
Wale ambao wangekufanyia mema wamegeuka kikawa kitu kibaya. Hutakiwi kuzimia. Ukizimia ni kwa sababu ya nguvu. Zihoji nguvu ulizonazo, kwamba nina nguvu kidogo kiasi hiki, mpaka hii taabu imekuwa na nguvu ya kufanya matakwa yake. Leo naendeshwa na taabu. Lakini sikuundiwa kuendeshwa na taabu. Nimeundiwa kuendeshwa na nguvu. Ndio maana niagiza usiondoke, ili ukikutana na taabu huko uwe na nguvu, usije ukazimia. Maisha na Mungu hayaoani na kuzimia. Hautakiwi kuzimia wala kufa ganzi wala kukata tamaa. Hutakiwi kuchoka. Hey. Anasema vijana watachoka na kuzimia, lakini wenye haki watapanda juu kama wamevikwa mbawa za tai. Hey. Kwa sababu nguvu zako kila saa ni mpya, kila saa ni nyingi, kila saa zina utukufu. Takiwa utembee katika upeo wa nguvu. Nguvu tayari Roho Mtakatifu ameziachilia kwenye maisha yako. Unatakiwa wewe hapa utembee kwenye viwango. Oh, haleluya. Utembee kwenye viwango vya utii ili udhihirike katika utendaji wa nguvu kwenye maisha yako. Nataka niseme vizuri hapa. Mwambie jirani yako unazo nguvu. Hebu mtikise kidogo. Mara ueleweki, leo unalia. Kigusa kidogo unalia. Nalalamika, huzuni huzuni nyingi sana. Hawanipendi, sijui nani, sijui fulani mbaya. Hizo ni dalili kwamba mtu hana. Unahitaji kuwa na nguvu ili uweze kukabili. Unazipataje hizi nguvu? Unazipataje hizi nguvu? Ziko wapi? Tukazifuate Nigeria. Zinakaa wapi? Tunazipataje? Tukazifate kwa manabii? Moja kwa moja fungua Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hapo. Fungua hapo tusome pamoja. Tutasoma wote, moja mbili tusome. Amen. Kwa nguvu za Mungu unazipata kutoka ndani ya neno lake. Huwezi ukaamka tu asubuhi ukasema mimi nina nguvu ikiwa hauna ushirika na neno. Ili neno ndio chanzo cha nguvu zako. Lakini ili neno lizalishe nguvu ndani yako, lazima utengeneze mazingira ya kulitii, ulifuate. Oh my Jesus. Ufuate neno linavyosema. Sasa nataka turudi kwenye passage ya Yeriko. Muulize jirani yako, umewahi kukutana na kizuizi chochote kwenye maisha? Akwambie kakutana nacho. Vizuizi ni vingi. Kila mmoja katika namna anavyopita kuna namna anazuiliwa kulingana na ulimwengu wake. Vizuizi ninavyokutana navyo mimi ni tofauti Na vizuizi vyako. Lakini vizuizi, hawa watu katika mwendo wao wa kutembea na Mungu walikutana na kitu kinaitwa Yeriko. Yeriko ulikuwa ni mkuta mpana, mnene, mzito. Huu ukuta uliwafanya watu wa Yeriko wakae salama ndani, kwa sababu kila adui aliyetamani kuwavamia alipoona ukuta alikata tamaa. Kwa jinsi ya mwili ilikuwa haiwezekani kuiangusha Yeriko, ilikuwa haiwezekani. Lakini katika roho hakuna jambo haliwezekani. Hakuna jambo haliwezekani. Hebu viambie vizuizi vyako kwamba hata wewe lazima uondoke. Kwa Yeriko ikajigamba, ikakaa mahali ambapo anasema ukishindana na mimi Yeriko utaondoka wewe. Yamkini kuna watu walikuja kujaribu ili waweze kuibomoa Yeriko waingie, lazima wao ndo waliangamia. Haukuwa ukuta wa kawaida. Ukumbuke hata nyumba ya Rahabu ilikuwa ukutani. Walikuwa wakipitisha magari yao ya farasi juu ya ukuta. Ulikuwa ni ukuta, ukuta kweli. Kwa sisi Tanzania hatuwezi kuelewa vizuri. Naongea. Mungu anasema mtaingia Yeriko na mtateka Yeriko, mtamiliki vitu vya Yeriko, nitaifanya Yeriko kuwa fedhea. Lakini kuna ukuta. Haleluya. Siku zote Mungu anapokuambia neno lake, ukioanisha na mazingira, unaanza kuona neno la Mungu kama ni kitu cha ujinga. Hata watu wangekuja wakawakuta wale wana wa Israeli wanazunguka, wangewacheka. Ukilinganisha zoezi lilikuwa likiendelea na hali ya ukuta, vilikuwa haviendani. Unapoamka asubuhi na kuimba haleluya zako, yale matatizo yanasema wewe anafahamu mchezo na sisi. Lakini haleluya ndio nguvu ya kiroho. Hayo mazingira ya kibinadamu yanaweza yakaona haleluya ni fedheha, lakini kwenye ulimwengu wa roho haleluya ni silaha. Huyo unapoamka asubuhi unaona mambo yamezonga, mambo yaeleweki. Huyu haeleweki, atapanya kule, yule kaenda kule, huyu kakuvuruga hivi, huyu kakuchanganya hivi, huyu akuletea hela yako, huyu hapa amekuaibisha, huyu hapa hey. Kila mahali pako ovyo ovyo. Ukienda mwilini utajikuta na wewe umechakaa. Haleluya. Hayo mambo yatakufanya utaweza kusikia kichwa kinauma, huelewi, ukajikuta unajibizana na watu kimwili, unapoteza nguvu zako, unapoteza heshima yako, unapoteza namna yako ya utambulisho, kwa sababu ulitakiwa ujivike nguvu kukabili, ulitakiwa uachilie nguvu kuharibu. Haleluya, haleluya. Yeriko ilikuwa ni kitu hakiwezi kuondolewa kwa silaha yoyote ya mkono. Kuna mama mmoja, yeye alipitia mahali fulani, mume wake akaondoka nyumbani, akaoa, akazaa na wana. Yule mama akaanza kuhesabu, akasema Namuona mume wangu kama yuko ndani ya Yeriko. Nimetumia kila mbinu, kila mbinu, hawezi, siwezi kumpata, hawezi kutoka. Yule mama, uko vizuri mwana wa Mungu, akasema, akachukua picha ya mume wake, maana alikuwa nayo. Akasema, sasa mume wangu wewe uko ndani ya Yeriko, na mimi nauona ukuta, lakini leo lazima uanguke. Huyo dada anasema akazunguka, akazunguka kama Yeriko, akazunguka huku akisifu, huku akishangilia, huku akipiga kelele, akazunguka, akazunguka. Alafu mwisho akasema katoka, Yeriko imeanguka, katoka. Baada ya wiki moja mume wake alirudi nyumbani. Sikwambii leo wewe ukafanya kama alivyofanya. Kuna mafunuo mengi yanayoweza kuangusha kizuizi chochote kwenye maisha yako. Huyu Roho Mtakatifu ana namna nyingi. Hey. Mara nyingine Roho Mtakatifu anaweza tu akakupa nguvu ndani yako, ukajisikia tu unaanza kuimba, unaimba, unaimba. Oh my God. Kuna siku mimi hapa ndo nilikuwa chanzo cha huu wimbo unaoimbwa hapa, I am more, more than a conqueror. Ulikuja kwa ufunuo, walikuwa waimbi hapa, mimi ndo niwaletea. Upo kweli unaimba huko, lakini hapo ulikuwa hujai kuimbwa. Mimi ndo niliwapa, nikamwambia naomba muimbe huu wimbo, una mafunuo. Roho Mtakatifu aliniamsha. Sikuomba, ukaja wimbo I am more, more than a conqueror. Wow. Niliimba kwa ufunuo, kwa high spirit. Oh, mimi mwenyewe mpaka nikajishangaa, sikuwa mimi. Oh my God. Kwenda kuangalia mazingira yangu, yale magumu yalikuwa tayari yako tepetepe, laini, mwanana, nyororo. Milango iliyokuwa imefungwa ilifunguka yote, kufumba na kufumbua. Wewe hutaki kuongelea Yeriko, unatakiwa uanze kuzungumzia habari ya nguvu, kwa sababu hata Yeriko iliyopo haipo tena, haiwezi kusimama, haiwezi kusimama. Yeriko ina maneno magumu, ina maneno magumu. Tena maneno yake usipokaa sawa yanasikika kuliko Mungu akisema. Kwa sababu hiyo Yeriko inaonekana kwa macho. Nguvu ambazo Mungu anazitumia ndani yako hazionekani kwa macho. Unatakiwa uamini. Yeriko iko pale anajigamba. Utapita wapi? Hata ukikopa we ni maskini tu. Angalia, hata ile biashara ulianza ilikufa. Huna uwezo. Yaani Yeriko inasema, alafu unafanya nini? Unasikia. Hutakiwi kusikia maneno ya Yeriko. Yeriko ikiongea kwako lazima iwe ni upuuzi. Kama wana wa dunia, ili neno ambalo ni nguvu zetu wamehesabu kuwa ni upuuzi, lazima kuwe na exchange. Hata sisi maneno ya milima, maneno ya mabonde, maneno ya kuta lazima yafike mahali yawe ni ujinga, upuuzi. Huyapi nafasi kuyasikiliza. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Hawa watu walipozunguka, asante, asante. Walipozunguka, uko vizuri? Walipozunguka, wakazunguka, wakakata, wakaketi, wakazunguka, wakaketi. Siku ya saba wanaambia huu mzunguko wa leo unaambatana na kelele. Lakini kelele Duniani upigige tu kelele, kila mtu anakudharau.